Kuna muda nilikosa usingizi kisa mwanaume mfupi, ni maneno ya Tanasha Donna. Endelea kufuatilia ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapoweka. Subscribe, share, like, comment. Subscribe, weka alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapowekwa. Mwanamuziki na msanii kutokea nchini Kenya ambaye pia ni ex wa Diamond Platnumz kutoka nchini Kenya, Tanasha Donna amejishangaa mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameandika ujumbe usomao, siamini kuwa nimewahi kukosa usingizi kisa mwanaume mfupi. Ni maneno ya Tanasha Donna. Ikumbuke kwamba Tanasha Donna ni mwanamke ambaye alikuwa ni mpenzi wake na mke wake na Diamond Platnumz, ambapo baadaye waliweza kuachana, lakini kitu ambacho wawili hicho kinawakutanisha mpaka sasa ni kuwa waliweza kufanikiwa kupata mtoto mmoja ambaye wanamlea mpaka sasa. Lakini kwa mjibu wa Tanasha Donna anadai kwamba yeye haamini kama kuna kipindi alishawahi kukosa usingizi kisa mwanaume mfupi. Lakini wadau wengi wakawa wanajiuliza ni yupi huyo mwanaume mfupi ambaye Tanasha Donna anamsema, kwa sababu Tanasha Donna kabla ya kutoka na Diamond Platnumz inasemekana kwamba ashawahi kutoka kimahusiano na mapenzi na Alikiba kipindi hicho, wakati ni mtangazaji wa kituo kimoja cha media akiwa nchini huko kwao Kenya. Lakini baadaye alivyoachana na Alikiba ndipo ambapo alikaa kwa muda fulani na akaweza kuweza kuingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Lakini kitu ambacho yeye mwenyewe akajishangaa ni kwamba ilikuwaje aliweza kukosa usingizi kisa ya mwanaume mfupi, ambapo sasa mpaka sasa hajaweka wazi ni mwanaume gani ambaye ni mfupi, huku wengi wakiwa wanadai kwamba mtu pekee ambaye wanamfahamu ambaye ameweza kufanikiwa kwenye mahusiano yake mapenzi ni Diamond Platnumz ambaye aliweza kufanikiwa kupata mtoto wao mmoja, ambaye mtoto huyo mpaka sasa wanamlea wote wawili. Lakini kwa mjibu wa Tanasha Donna anadai kwamba siamini kuwa niliwahi kukosa usingizi kisa mwanaume mfupi.